Tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka wa 2024, mwaka ambao takriban watahiniwa 9,000 katika kaunti ya Bungoma wamekalia mtihani wao wa gredi ya 6 maarufu KPSEA. Henet Mlimba ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kanduyi DEB.
Kusifu KNEC ni ya kwamba wakati huu wamepanga makaratasi ya majibu ama answer sheets kulingana na vile watoto wako kwa nominal roll. Sasa hatujakuwa na shida nyingi kama mwaka jana kutafuta mtoto amekaa wapi. Hiyo amefuatisha tu nominal roll vile iko na imekuwa kazi rahisi sana, na naomba kwamba ataendelea hivyo.
Licha ya mtihani huo kung'oa nanga kote nchini, haikukosa kuwa na doa zake, ambapo kuna baadhi ya watahiniwa hawakuweza kukalia kabisa mtihani wao hata baada ya mtihani huo kuanza katika hali na mazingira tulivu.
Shule yangu ya Kanduyi DEB ina wanafunzi 121. Kati ya 121, inaonekana wengine watatu hawapo kulingana na nominal roll. Watatu inaonekana waliregister kwingine hawakuja, lakini wale wote ambao wamebaki wako darasani wanafanya mtihani wao. Kwa sasa wanafanya mtihani wa hisabati ama hesabu, ambapo baada ya hesabu watafanya Kiingereza. Karatasi ilifika kwa wakati mzuri, wakaguzi ama invigilators wakafanya kazi yao na sasa mtihani unaendelea vyema.
We have a total number of 59,543 candidates taking exams in Bungoma County as a whole. So far, so good about the exam. No difficulty has been reported, though there are some areas which are a bit far off. This year, the KNEC has added us one more container. We are going to have a total of 14 containers within the county, with Bungoma Central having additional container to reduce the delayance and delivery of exam.
Mlimba amewataka watahiniwa kuwa na utulivu katika mtihani wao utakaokamilika rasmi mnamo siku ya Jumatano, hata baada ya watahiniwa hao kukalia mtihani wao pasi na maafisa wa polisi kama ilivyoshuhudiwa siku za hapo awali.
Hali ya usalama, KNEC kwa mwaka huu wajatupatia askari. Tumekuwa tuna askari wawili ambao walikuwa wanatoa mtihani kutoka kwa container hadi shule ya mwisho mahali ambapo gari itakuwa. Kama kawaida sehemu hii yetu ya Western ama sehemu hii ya Kanduyi hatuna usalama wetu uko sawa sawa, hatuna hatari yoyote ya usalama. Kwa hivyo kuanzia wakati kufikia wakati huu bado hatujaona tatizo lolote la usalama.
Walezi wanatakiwa kuwa uangalifu wakati ambapo kuna likizo ndefu na wanao, ili wasijijiingiza kwenye burudani za sherehe za Krismasi na kusahau shule zitakapofunguliwa mapema mwaka ujao. Hayo yamesemwa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kanduyi DEB, Henet Mlimba.
Naomba wazazi ya kwamba hawa wanafunzi wakishamaliza mtihani, kuna mahitaji ya shule mwaka ujao Januari. Wazazi wengi huwa wanatumia senti nyingi wakati wa Krismasi, wanasahau ya kwamba Januari inapofika kuna mahitaji ambayo mtoto wake atataka kama sare ya shule, kama vitabu na mahitaji mengine. Kwa hivyo washerehekee Krismasi wakijua kwamba masomo inatakana kuendelea mwezi wa Januari. Kwa hivyo wahifadhi pesa ya mahitaji ya shule.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.